Basari nimesafisha kote. Wote wale nimepita nao. Alafu eti kuna muda watu wanasemaga mimi natumia dawa. Mimi situmii dawa bigi. Yaani mimi hapa naweza nikasema ndo nilivyozaliwa. Yaani nimepewa uwezo fulani binafsi. Alafu watu wananiita playboy. Ah, mademu wenyewe wananasa. Yaani ukikaa hivi wenyewe wananasa.
Sema angalia kama hautumii dawa sasa hivi panakuelekea utatumia dawa.
Ninavyokuambia. Yeah. Bigi wewe utanitajia nani?
Sasa wewe yani tuseme sasa wewe bado nani yani? Labda pale labda Swahili Lady.
Hapa kwa mtaa. Ah, Swahili Lady. Yule ndo nimepiga muda. Yaani muda kweli kipindi kile kahamia mtaani mpya mpya. Sasa mimi si ndo wa kwanza pale.
Swahili Lady?
Swahili Lady yule. Amina tena juzi kati tu hapo. Wewe unajua tena sisi. Mimi silahagi na dem mara mbili.
Shu.
Nimepiga Shu Comedy. Si yule dada mwenye vituko vituko. Nimepiga tena wewe nimpata kwenye mdundo. Yeah. Bigi wewe utanitajia nani?
Sasa wewe yani tuseme sasa wewe bado nani yani? Labda pale labda Swahili Lady.
Hapa kwa mtaa. Ah, Swahili Lady. Yule ndo nimepiga muda. Yaani muda kweli kipindi kile kahamia mtaani mpya mpya. Sasa mimi si ndo wa kwanza pale.
Swahili Lady?
Swahili Lady yule. Ah, yule nimepiga. Si yule dada anafanya kazi benki yule.
Mm.
Ah, sasa yule sikanitaka mwenyewe yule.
Ah?
Ala. Bigi bwana. Yaani hapa mtaani mimi sijaona. Sijaona kabisa. Yaani paka kuna muda naona kama nakufuru.
Mm.
Ah.
Yaani nikiangalia kwa hiyo mtaa wote wote huu imeenea harufu yako yani yote huu.
Acha tu bigi. Mimi ndo maana nimetulia. Alafu watoto wadogo.
Kwa nataka useme hata D naye hajapona.
Di.
D D D D Malavu yule.
Sasa di ndo mama mtu sasa hivi. Yaani wewe muite tu shemeji.
D.
Ah. Di mimi yule kitambo, kitambo na hicho tukaja tukazinguana, sasa hivi tumerudiana tena.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi dakika hii ninavyokuambia.
D uko naye.
Ala. Di Malavu yule mwenye kishepushepu yule mdada.
Sio ana kishepu, ana shepu.
Yule shemeji yako.
Du.
Amini. Ndio nimeamua nijitulize nini pale.
Kalia.
Sema naye namfikiria kidogo. Nataka kidogo pale kwake nitulie niweke kando.
D.
Di huyu.
D huyu mwenye shepu yake.
Di huyu huyu unavyokuambia mtoto wa shehe. Ah, bigi bwana. Ndio hivi.
Sasa hivi kwema, ni mzima.
Safi kwema. Mzima eh. Na naona uko around.
Na
Sasa mbona mbali namna hiyo shemela? Shemeji njoo kwa hivi bwana wewe.
Shemela.
Hai.
Bigi, mwache dada na haraka wewe.
Samani kaka. Shemela kwa nani?
Ah, shemshemu.
Mwache dada watu ana haraka wewe.
Dada. Dada. Huyu dada yako.
Kwani hapa kuna nini? Mbona siwaelewi?
Ndo na mimi nashangaa mnataka mnifiche.
Kukuficha.
Eh? Na mimi nawaambia ni ukweli. Hata mkinificha lakini mimi mchango natoa. Mimi sili ubaba bure, biliani sili bure, natoa mchango.
Kuna nini? Mbona sielewi?
Kuna nini hujui wewe na huyu mambo bulbul.
Mimi nani?
Na huyu ana bahati huyu. Kwa cheni aliyokuwa nayo anakupata wewe. Tago, huyu unaambiwa kama maskani anapewa cheo cha ukopo. Good good, saluti. Usijali bwana shemeji. Shem shem.
We kaka. Samani kwanza kakangu, naomba nimuulize. We kaka.
Kumbe kaka yako.
We kaka. Lini, saa ngapi na muda gani na wapi mimi tulikuwa tuna mahusiano? Yaani kakangu nakuonaga ni mtu mmoja mstaarabu unayejiheshimu, kumbe bure. Kwa hiyo mimi kukusalimia tu imekuwa mikosa, si ndio? Kaka. Hivi mimi ninapokuheshimu hivyo, mbona rafiki yako anafikia sababu ya kunivunjia heshima kiasi hicho? Mbona haupo hivyo? We kaka, umeniudhi sana, sikutegemea. Nilikuwa nakuchukulia mkaka mstaarabu mwenye heshima zake. Kumbe mbona unakuwa una busara kiasi hicho? Wewe toka lini? Wewe kwanza ukijiangaa una hadhi ya kuwa na mimi kweli? Eh? Sasa sikiliza. Wewe hapo. Yaani nakuheshimu kwa sababu upo na kakangu naye mheshimu. Na kakangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Ukienda kukaa na hao vuta bangi nao utakuharibu. Mbona yeye upo na ujinga kama anaofanya huyu mwenzio? Sasa sikiliza, ushanitibua sana na una bahati kwa kuwa tu nipo na kakangu ambaye namheshimu. Wewe barua ya mtendaji inakufuata nyumbani kwenu. Mjinga mmoja wewe.
Samehe tu dadangu.
Ujiheshimu.
Sema bigi wewe mnafiki kinoma.
Blaza.
Wewe mnafiki.
Piga piga. Kaubuka.